Tuyatunze mazingira yetu, uhai wetu, mazingira salama, Tanzania salama.
Mbunge wa jimbo la Ubungo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Profesa Kitila Mkumbo amewashukuru wakazi wa kata ya Sinza jijini Dar es Salaam kwa namna ambavyo wamejitokeza katika zoezi la upandaji miti katika barabara ya Shekilango Sinza iliyopo jijini humo. Kitila Mkumbo ameyasema hayo wakati alipohudhuria kuwa mgeni rasmi katika zoezi hilo la upandaji miti ambalo limeratibiwa na diwani wa kata ya Sinza Mheshimiwa Rafael Nyange Owino, na hapa anazungumza na wananchi.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Sinza, ndugu wangu Rafael Awino, ndugu yangu mwenyekiti wa kata na viongozi wote wa chama na serikali ambao mmefika hapa, lakini tutambue uwepo wa uongozi wa TIB na wote ambao wametusaidia kwenye zoezi hili, wakiwepo ndugu zetu wa Golden Fork. Mimi niseme machache tu. Moja, nikushukuru sana Mheshimiwa diwani kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi. Hicho ni kielelezo kwamba mbunge na diwani wapo vizuri, kwa sababu katika hali ya kawaida kama mbunge na diwani wako vizuri, diwani anafanya mambo yake katika eneo lake, wala hamtaarifu mbunge. Imetoka hiyo, unafanyaje sasa? Kwa mimi nakushukuru mdogo wangu kwa heshima ambayo unanipa na uwakilishi mzuri ambao unafanya hapa Sinza. Kama alivyosema, alinipa hii taarifa juzi, na mimi nilirudi jana kutoka Dodoma bungeni, nimefika jioni hapa, wala sikuenda nyumbani. Pale Mlimani City kulikuwa na vijana wetu wa jimbo la Ubungo wanapigana ngumi pale, Mfaume Mfaume na Selemani Kidunda. La pili niwaombe kama alivyosema Mheshimiwa diwani na viongozi waliotangulia, tuitunze miti hii. Unajua wakati mwingine kupanda miti ni rahisi sana, changamoto kubwa ni kuitunza. Na nimshukuru sana kiongozi wetu aliyotangulia kwa ofa ambayo ameitoa, Mheshimiwa Ustadh Ali, barikiwe sana. Nadhani tuunge mkono kwa ajili ya kutunza miti, jambo la msingi sana. Jambo la tatu, mkoa wa Dar es Salaam na hata manispaa yetu tumekuwa na tabia nzuri ya kufanya usafi kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Naomba tabia yetu tusiache, kwa sababu sisi pia Watanzania tuna changamoto. Tuna changamoto ya kufanya mambo kwa sababu ya hamasa ya viongozi. Kwa hiyo kiongozi husika akishaondoka, aliyekuja kama hiyo sio kipaumbele chake, na yenyewe mnaacha lile jambo ambalo alituanzishia mkuu wa mkoa aliyepita la kufanya usafi kila mwisho wa mwezi, kuhamasishana tusiliache, ni jambo jema, bila kujali kama viongozi watakuwa wametoa kauli ama hawajatoa kauli. Tusifanye mambo kwa sababu viongozi wamesema, tufanye mambo kwa sababu ni jambo jema, na tulitunze jambo jema, iwe ni sehemu ya utamaduni wetu. Na hii swala la kupanda miti, na ni wasifu kwa kuchagua hii barabara ya Shekilango, kwa sababu hii barabara ndio Sinza yenyewe na ndio Ubungo yenyewe na ndio Dar es Salaam yenyewe. Nadhani mnafahamu mtu aliyeitwa Shekilango kwa nini ili barabara ilitaja Shekilango. Siku moja tutakuja kuongea. Ni barabara muhimu sana katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuwasema hayo, basi mimi nisiwachoshe. Mheshimiwa Diwani, nikushukuru tena. Mungu awabariki sana. Tupo pamoja. Asanteni sana.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Sinza Mheshimiwa Rafael Owino ameshukuru taasisi ambazo zimekuwa na mchango mkubwa katika utoaji wa miche ili kuhakikisha kwamba zoezi hilo linafanikiwa.
Ubungo yetu, mti wangu, Sinza yangu. Ndugu mgeni rasmi Profesa Kitila Alexander Mkumbo ambaye ndiye mbunge katika jimbo hili la Ubungo, mwakilishi wa mkuu wetu wa wilaya dada Agnes Kyando, mwakilishi wa mkurugenzi na wadau wote wa maendeleo na wa mazingira ambao mpo hapa, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mengi yamekwisha zungumzwa. Kama diwani katika kata hii ya Sinza na mwenyeji katika zoezi la leo, nachukua wasaa huu kutoa shukrani kwa wote ambao wameshiriki na wameshirikiana nasi siku ya leo. Shukrani zangu za kwanza zinakwenda kwa taasisi za kidini ambazo zimewakilishwa hapa. Tunaye Ustaz Ali ambaye amekuja na vijana wake zaidi ya 50, tuwapigeni makofi jamani. Na wametuahidi kwamba wataendelea kuwa nasi katika kutunza miche ambayo tumepanda leo.
Lakini tunaye mwakilishi wa Ustazi Ibrahim ambaye alikuwa awe nasi leo lakini amechelewa kulingana na changamoto za hapa na pale, naye tunamshukuru sana. Lakini viongozi wa madini na madhehebu ya Kikristo, tulikuwa tuna Padri Muhoza ambaye tumekuwa naye tulipokuwa tunaanza zoezi hili, naye amepanda mti wake, naye tunamshukuru sana. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi tuliwaalika na wameshiriki na wamefanya jambo hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hichi ndicho chama dola, chama ambacho kinaunda serikali. Kwa hiyo tunapofanya tukio kama hili na wanaungana na sisi, basi tunapata faraja kwamba serikali iko kwenye mikono salama. Tunamshukuru sana mwenyekiti kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini zaidi ya yote, Profesa Kitila Alexander Mkumbo namshukuru sana kwa kuacha shughuli nyingi sana. Amekimbia kutoka Dodoma. Jana alikuwa na program ndefu mpaka usiku, anasema saa 8 kama sio saa 9. Lakini leo asubuhi akajiimu kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya zoezi hili. Ndugu zangu wanasinza, haya yote yanafanikiwa kutokana na ushirikiano wangu mimi diwani na wenyeviti wangu wa serikali ya mtaa. Ninao wenyeviti watano, wote wanatokana na CCM na tumeendelea kushirikiana nao katika program mbalimbali pamoja na hii hapa. Lakini kipekee nitambue mchango wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Sinza B, ndugu yangu Saidi Kaunga, na ambaye amehamasisha sana jambo hili. Hapa tulipo niliposimama, mtagundua kwamba mkiangalia nyuma ya bango hili kuna mandhari nzuri sana ambayo imependezeshwa na majirani zetu wa Golden Fork. Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndiye aliyeketi nao chini akawahamasisha na kuwaomba kwamba basi watusaidie kupendezesha walau eneo ambalo liko mbele. Kwa hiyo tupige makofi Said Kaunga. Naamini kwamba kwa mfano mzuri wenye viti wengine wa serikali ya mtaa watatoa hamasa ya kipekee kwenye maeneo mengine yaliyobaki, ili Sinza yetu basi ikapate kuwa fahari yetu, lakini mti wangu ikapate kuwa sehemu yetu wanasinza. Napohitimisha, nawashukuruni nyote ambao tumekuwa pamoja katika zoezi hili, wananchi ambao mmekubali kuadapt miche hii, basi mkatusaidie kutunza miche hii kila kukicha kwa kumwagilia maji. Oscar Turuka, ndugu yangu Buhecha simuoni hapa, lakini mmoja kati ya familia ambazo zimejitolea. Oscar Turuka yupo hapa, ni mmiliki mwenyeji wetu katika upande huu, na amejitolea kutunza miche yote ambayo iko hapa mbele. Tumpigieni makofi. Lakini kakaangu Buhecha simuoni hapa, lakini naye amejitolea kutunza miche yote ambayo iko mbele ya mji wake. Kwa hao wote na wengine ambao sijawataja, nawashukuru sana kwa kuunga mkono zoezi hili. Kipekee napohitimisha, ofisi ya mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ubungo, tunao wakuu wa idara lukuki hapa, sitawataja wote, lakini ni sehemu ya uratibu wa zoezi hili. Benki yetu ambayo tumepongeza, benki ya TIB, wamechangia miche 307, lakini halmashauri ya manispaa ya Ubungo nao wamechangia miche 100, na wadau wengine wamechangia miche midogo midogo kulingana na uwezo wao. Lakini pia tuna taasisi zingine ambazo zimechangia vitu mbalimbali. Miche ambayo imepandwa leo ni miche 204, lakini tumebakiza miche mingine kwa sababu kuna kipande kingine cha barabara Shekilango ambacho hatujapanda leo. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu.
Sasa napenda kumkaribisha Mheshimiwa diwani wa kata ya Goba na mwenyekiti wetu wa kamati ya mipango miji na mazingira kwa ajili ya kutoa neno la shukrani.
Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa, naitwa Esther Ladislaus Ngoha, diwani wa kata ya Goba, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira ujenzi manispaa ya Ubungo. Awali ya yote, nipende kuwapongeza sana wadau wote waliojitokeza wa mazingira kwa ajili ya kazi hii ya upandaji miti, lakini pia nimpongeze diwani mwenzetu Mheshimiwa Awino, apewe maua yake kwa kweli. Apewe maua yake kwa kuwa mdau namba moja wa mazingira, hasa katika kustawisha na kuboresha muonekano wa kata yake ya Sinza. Hongera sana mheshimiwa. Na huu ndio uongozi ambao sisi tunajivunia waheshimiwa pamoja na wananchi wetu kwamba kunakuwa na uongozi unaoweka alama. Hii ni alama uliyoiweka na itakumbukwa milele na wanasinza. Uwepo au usiwepo, watakapoona hii miti watakuwa na kukumbuka daima. Lakini kipekee pia nimshukuru na kumpongeza mheshimiwa mbunge wetu Profesa Kitila Mkumbo, mbunge Katika wabunge wachache ambao wako karibu na wananchi wakati wote. Hongera sana mheshimiwa, na tunakushukuru sana kwa sababu mara zote tunapokuhitaji unakuwa na sisi, haujawahi kutuacha. Kwa hiyo tunakupongeza sana na tunakushukuru sana kwa uwepo wako siku ya leo. Niwashukuru wadau wote mliofika. Sisi wote ni wadau wa mazingira na ni mabalozi wa mazingira. Ukiona mtu umeacha usingizi wako asubuhi umefika mahali hapa, maana yake wewe ni mdau namba moja wa mazingira. Tunawashukuruni sana kwa kuendelea kushirikiana nasi, hasa sisi kamati ya mipango miji na mazingira, kuhakikisha kwamba tunaboresha na kustawisha na kuiweka greenish kwenye mazingira yetu ili kuweza kupendezesha mji wetu, kata zetu na jiji letu la Dar es Salaam. Asanteni sana kwa yote na hongereni sana. Muendelee kushirikiana nasi. Leo tumefanya Sinza, tunatarajia kuendelea kufanya kwenye kata zingine. Tunaomba mjumuike na sisi na wadau, tunaomba msituache, muwe pamoja na sisi. Asanteni sana na washukuruni. Ubungo yetu.
Mwakilishi wa ofisi ya mkuu wa wilaya, dadangu Agnesi, naomba upite mbele kwa ajili ya salamu.
Kauli mbiu yetu inasema mti wangu Sinza yangu, mti wangu Ubungo yangu, mti wangu Tanzania yangu. Ina maana kwamba kwa kauli mbiu hii tunaenda kuipendezesha Ubungo, Sinza na Tanzania kwa ujumla. Asante. Kwa kwanza nichukue fursa hii kujitambulisha. Naitwa Agnes Kyando, ni afisa tarafa, tarafa ya Magomeni. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza kwanza kabisa Mheshimiwa Diwani wa Sinza kwa huu mwendelezo aliofanya hapa. Kwa kweli mheshimiwa ameonyesha njia. Zoezi hili lilianza, lakini pia tunamsikia hata Mheshimiwa Waziri Mkuu akiliongelea kila wakati, Mheshimiwa Waziri wa Mazingira akiongelea kila wakati. Lakini sasa naona na Sinza limefika. Sinza imefikiwa. Pongezi sana Mheshimiwa Diwani. Lakini pia nichukue fursa hii kuipongeza benki ya TIB. Benki ya TIB kama wadau wameona kuna haja ya kushirikiana nasi katika kusaidia zoezi zima la kupata miti, lakini pia la kupanda miti na mwishowe kupendezesha Ubungo wetu. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Namuona hapa Mheshimiwa Kitila, mbunge wetu wa jimbo la Ubungo, ameweza kuamka asubuhi, ameweza kuacha usingizi wake, lakini nakuja kuangalia namna gani na yeye anashirikiana na wananchi wake wa Ubungo katika swala zima la utunzaji wa mazingira ikiwemo kupanda miti. Kwa kweli ni nafasi ya pekee na tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wadau wote walioshirikiana nasi, na tunasema tunazidi kuomba sapoti yao, si hapa tu Sinza, lakini pia niwatake na wananchi tusiangalie tu wakati wa mazoezi kama haya. Haya mazoezi ni endelevu, tusifanye tu wakati huu, tukafanya hata majumbani kwetu, tukapande mti, kama sio mti wa kivuli basi mti wa matunda, tukapande mti. Na mara baada ya kusema haya, nawashukuru sana, asanteni sana sana sana. Ubungo yetu, fahari yetu, asanteni.